SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Still ni Septemba 16, 2019, eh? Yeah. So tunaendelea kupeana update zaidi. Mimi naitwa Danzo, update wako kila siku. Big shout out kwa wewe ambaye umeendelea kuwa karibu na sisi kuendelea kuzipata mobs. Moja kati ya story pia ambayo ilikuwa ikisambaa tangia wiki zilizopita ilikuwa ni story kuhusiana na xenophobia, kitu ambayo ni ubaguzi wa kiuraia ambao wa South Africa waliuleta baada ya kuwa wanawapiga raia ambao sio wa South Africa. Wamewapiga wa Nigeria, wa Tanzania na raia wengine tofauti tofauti ambao walikuwa wanaishi South Africa, kuwanyang'anya baadhi ya mali zao na kuwafanyia fujo kwenye mabiashara yao, tendo ambalo lilisababisha baadhi ya watu kufariki dunia and wengine kujeruhiwa na wengine kupoteza mali ambazo walikuwa wakizimiliki. Ni kitu ambacho kilifanya baadhi ya nchi kutokea Afrika ambazo raia wao walikuwa wameguswa kwa kupigwa au kujeruhiwa au kuuliwa kabisa kuamua na wewe na wao kureact. Tuliona wa Nigeria wakareact, tukaona na nchi nyingine tofauti tofauti kutokea Afrika pia zikareact kuonyesha kwamba hawajapendezwa na kile ambacho wa South Africa walikuwa wamekifanya. So now trending ni kwamba wa South Africa ambao ndo wenyeji wameamua kuwaomba radhi raia ambao walifanywa fujo, kwa maana ya kwamba wageni. Raia wa taifa hilo hapo, yani South Africa, wameamua kufanya maandamano ya amani kuomba radhi kwa wahamiaji wa kigeni kutokea mataifa mbalimbali ya Afrika ambao walibaguliwa na kusumbuliwa nchini humo. More further ni kwamba ubaguzi huo hapo ulisababisha vifo, majeruhi na hasara kwa wageni kutoka mataifa mengine ya Afrika waliokuwa wakifanya zao biashara na kazi kipande cha South Africa. So wa South Africa wameamua kuandamana kuomba radhi na kuwaambia raia wengine wa kigeni ambao walifanyiwa fujo ni kwamba sasa hivi South Africa iko na peace. Sijui ni nini kimewagusa, labda kuna hasara tayari wameona zimetokea au wameumizwa pia ni kile ambacho wa South Africa wenzao wamefanyiwa nchi nyingine. Nani anajua? Lakini ni point ya msingi. Unajua wa South Africa, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, we are one. Unajua sisi wote ni wa Afrika, watoto wa mama Afrika. Point ya msingi, mimi naendelea kuzidondosha zote nyingi kwa sababu ndo kazi yangu na ndio maana unaniita Mr. Update. Swala la msingi wewe ni kwenda hapo tu chini pameandikwa subscribe, umepaona eh? Bonyeza hapo, safi sana. Hapo ulivyobonyeza hapo, umeona hicho ki notification kama, yani hicho kama kikengele, safi sana. Kibonyeza na hicho. Nice. Sasa sikiliza mwanangu, hamia kwenye simu yako ya kiganjani pale, hemu ingia Instagram, tu follow kupitia SamMisago, alafu Facebook pia SamMisago, Twitter kwa washikaji zetu ma genius tunatumia SamMisago TV. I'm out for now.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.